Wiki hii katika Maisha na Afya, ukosefu wa usingizi unasababishwa na nini? Kituo cha mazoezi ya viungo kinavyoimarisha afya ya mwili wako. Hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Ni wiki nyingine tena tunakutana katika Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Swali kuu ninaloanza nalo wiki hii, je, unafahamu kwamba mfumo wako wa muda wa kulala una athari ya moja kwa moja kwa afya yako kwa ujumla? Kulala vyema kunaboresha ufanyaji kazi katika ubongo wako, hisia zako na afya yako, ni kulingana na taasisi za kitaifa za afya Marekani. Na hali ya kutopata usingizi wa kutosha mara kwa mara inaelezewa huongeza hatari ya magonjwa mengi kama vile ugonjwa wa moyo, kupoteza kumbukumbu yani dementia, na unene kupita kiasi obesity. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuathiri usingizi wako, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kutopata usingizi kama vile insomnia. Ni wakati ambapo watu wanataabika sana na usingizi na kukosa muda wa kutosha katika usingizi wao, na hivyo uharibu mpango mzima wa shughuli za siku, majumbani, kwenye biashara na hata kazini. Usingizi una umuhimu wake katika afya zetu kila uchao. Watu wengi bado wanataabika na suala hili. Fuatilia ripoti hii ya mwandishi wa VOA idhaa ya Kihabeshi Alula Kebede inayosimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
My sleep and my breathing are a lot better.
Kulala na kupumua kumekuwa na maendeleo mazuri sana. Ninamaanisha tangu mwezi Oktoba ninatumia BiPAP, ni mashini inayowasaidia wagonjwa kupanua njia ya mfumo ya hewa, na pia ninafanya mazoezi ya kupumua wakati ninapolala usiku kucha. Siamki mara kwa mara, sichoki wakati ninapoamka asubuhi. Hilo ni jambo kubwa sana na ninajihisi kwamba nina nguvu nyingi za kufanya mazoezi.
Kulingana na Daktari Asefa Mekonnen, mchunguzi mkuu katika utafiti wa kliniki ya Velocity, anasema kugundulika mapema kwa hali kama apnea wakati wa kulala, yaani hali ambayo pumzi inaweza kusimama na kuwa fupi, jambo ambalo linaweza kuleta tofauti kubwa katika uboreshaji wa afya ya mgonjwa. Dr. Asefa anahusika katika majaribio ya kliniki ambayo huchunguza usalama na ufanisi wa dawa, vifaa vya matibabu, chanjo na vipimo. Dr. Asefa anasema kama inasababishwa na kukosa usingizi au sababu nyingine, kunyimwa usingizi kunaleta msongo mkubwa wa mawazo mwilini na kuvuruga saa zake za majukumu ya ndani.
An hour sleep loss.
Kukosa au kupoteza saa moja ya kulala, wakati tunapoamka mwili wetu unakuwa na uchovu. Mwili unatengeneza kiwango cha juu cha homoni ambazo zinasaidia mwili kukabiliana na uchovu au mawazo.
Hii siyo tu kesi ya kupoteza saa moja ya kulala. Kulingana na Dr. Asefa, mabadiliko hayo husababisha kuharibika kwa mfumo wa ndani wa mwili ambao husababisha mfululizo wa hali, hasa kwa watu ambao wanaweza kuwa na hali fulani ya msingi. Kupata kiwango cha afya cha usingizi ni muhimu, Dr. Asefa anasema. Vivyo hivyo, udhabiti kile tunachofanya na hatufanyi wakati wa mchana na haswa kabla ya kwenda kulala. Yote yana athari kwa ubora wa usingizi wetu na hivyo afya yetu na ubora wa maisha. Hata hivyo, wengi wetu, hata wale walio na tabia nzuri ya kulala, hatupati usingizi wa kutosha kila siku.
If we're fatigued,
Kama tumechoka, kama tunataabika kupunguza uzito, kama hamu yetu ya kula inabadilika, kupata hamu ya vyakula vyenye carb nyingi, hizo zote ni ishara za kukosa usingizi. Kile ambacho hatutaki kuona ni watu kuja baada ya kupata shinikizo la damu kwa sababu ya kupata usingizi kwa muda mchache. Watu wanapata cholesterol iliyo katika kiwango cha juu, kiwango cha juu cha sukari mwilini hadi kusababisha watu kuwa na ugonjwa wa kisukari.
Ubongo wetu unaweza kufunzwa upya ili kuendeleza tabia nzuri za kulala, Dr. Asefa anasema, lakini kuwasiliana na daktari wako daima ni njia bora. Na hapo anaendelea kusema,
a medical evaluation is always needed.
Tathmini ya matibabu inahitajika kila wakati kwa sababu kuna mwingiliano wa dalili.
Tunafuatilia usingizi wao ama nyumbani kwao au katika maabara yetu hapa. Na wengine hususan watu ambao wana matatizo ya moyo au kupumua wanalala katika maabara yetu yenye huduma ya kulaza, na kuna uchunguzi wa moja kwa moja katika chumba cha wataalamu wa teknolojia hiyo. Tunafanya majaribio ya mapigo yao ya moyo kwa kutumia kifaa cha EKG, kwa sababu tatizo la usingizi lisipotibika, wakati mwingine tunawaona wagonjwa baada ya kupata matatizo ya moyo.
Krista anaamini kuwa anaendelea vizuri zaidi kutokana na matibabu.
So I walk 2.5 miles every other day.
Ninatembea maili 2.5 kila siku na ninafanya yoga. Nilikuwa ninajihisi kuchoka, sikuweza kufanya chochote.
Krista anafurahia matokeo.
And add steps.
Katika mwendelezo mzima wa kufahamu suala la ukosefu wa usingizi kwenye maisha ya binadamu, huyu hapa Dr. Tayo Opakunle, daktari kutoka Karen Hospital mjini Nairobi, Kenya, anatuelezea kwa mapana yake.
So with regards to the causes of sleep paralysis, there's still a lot of research ongoing about what causes it, and there's no clear set explanation of what causes it.
Kwa hivyo, kwa upande wa sababu zinazopelekea kukosa usingizi, bado kuna utafiti mwingi unaoendelea juu ya nini kinachosababisha hali hiyo, na hakuna maelezo ya wazi juu ya nini husababisha hali hiyo.
Some people have some theories about what causes it, but what we've seen is that there are certain predisposing factors to developing sleep paralysis.
Baadhi ya watu wana nadharia kuhusu nini husababisha, lakini kile tumekiona ni kwamba kuna sababu fulani zinazojitokeza mapema ambazo hupelekea mtu kukosa usingizi. Vitu kama vile narcolepsy, yani usingizi unakujia kwa muda huu, hauwezi kuzuilika, unalala bila ratiba maalum wakati wa mchana, ni kitu ambacho kinahusishwa na kusababishwa kupoteza usingizi.
Things like having narcolepsy, which is where you get these bouts of sleep that are so irresistible, you just fall asleep during the day, is something that predisposes you to sleep paralysis. Then suffering from insomnia, people who sleep in a supine position.
Kisha kuteseka na insomnia, kukosa usingizi, watu ambao hulala chali unaongeza hatari ya kukosa usingizi mara kwa mara.
So if you sleep facing up, yes, increased risk of actually having an episode of sleep paralysis. What the research has shown and suggested is that the way to prevent episodes of sleep paralysis is by having what's known as good sleep hygiene.
Kile utafiti umeonyesha na kupendekeza ni kwamba njia ya kuzuia matukio ya kukosa usingizi ni kuwa na kile kinachojulikana kama mpango mzuri wa kuimarisha usingizi, na hii ipo katika kundi au mfano au tabia zinazoboresha usingizi wenye afya bora.
And what sleep hygiene is, it's a group of actions or habits that promote better quality sleep. So some of the things which help with this is going to bed at the same time every single day, getting at least 8 hours of good quality restful sleep, avoiding any screens that emit especially blue light roughly 30 minutes before bed,
Kwa hivyo baadhi ya mambo ambayo yanasaidia katika hili ni kwenda kulala katika muda huo huo kila siku, kupata angalau saa 8 ya usingizi ulio bora, usingizi wenye kujenga afya yako. Epuka kuangalia mwanga ambao hutoa mwangaza wa bluu takriban dakika 30 kabla ya kulala.
avoiding consuming anything like caffeine or alcohol before bed.
Epuka kunywa kitu chochote chenye kafein au pombe kabla ya kulala. Na kisha kama una shida yoyote inayohusiana na afya ya akili ambayo nilizungumzia hapo awali, hakikisha unapata matibabu mwafaka kuhusiana na hali hiyo.
And then if you do have any one of the mental health disorders that I talked about, having adequate treatment for that.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka VOA Swahili, Washington DC. Utafiti mpya unaonyesha kuwa uzungumzaji wa lugha zaidi ya moja unaweza kuleta faida za kiafya, kuimarisha kumbukumbu katika ufanyaji kazi wa ubongo katika maisha baadaye. Utafiti uliohusishwa na mamia ya wagonjwa ya wazee. Watafiti nchini Ujerumani waligundua kwamba watu walioripotiwa kutumia lugha mbili kila siku tangu wakiwa na umri mdogo walipata viwango vya juu sana katika majaribio ya kusoma, kutunza kumbukumbu, lugha na namna ya kujidhibiti wenyewe kuliko wagonjwa waliozungumza lugha moja pekee. Watu wa kujitolea ambao waliripotiwa wanatumia kila siku lugha zaidi ya moja wenye kati ya umri wa miaka 13 na 30 au kati ya umri wa miaka 30 na 65 walikuwa na matokeo mazuri kiafya ikilinganishwa na wale ambao hawana uwezo wa kuzungumza lugha zaidi ya moja katika umri huo. Utafiti uliochapishwa na jarida la Neurobiology of Aging unashauri kwamba utumiaji wa lugha zaidi ya moja unazuia dementia pamoja na kupunguza hali ya utambuzi wa ubongo kwa wazee. Mark Raymond Jr. na timu yake ya kujitolea wanabadilisha jinsi watu wenye ulemavu wanavyoshughulikia afya na ustawi wao katika kituo cha Split Second Fitness huko New Orleans nchini Marekani. Hutoa rasilimali na programu zinazolingana na mahitaji maalum ya kila ulemavu wa wateja wao. Katika mchakato huo, wanaondoa kizuizi na kuboresha ubora wa maisha kwa watu wanaowahudumia. Aaron Fidor anatuonyesha jinsi ya kufanya hivyo na BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii.
Yeah, let's go. Push. 2. Split Second Foundation is a nonprofit organization
Split Second Foundation ni shirika lisilo la kiserikali lenye nia ya dhati ya kuvunja vizuizi kwa watu wenye ulemavu, na namna ya kufanya hivyo ni kubuni rasilimali na programu kwa watu ili kuboresha maisha yao. Split Second Fitness ni kituo cha kwanza cha mazoezi ya mwili huko Gulf South, hasa kwa watu waliopooza, waliokatwa viungo au aina fulani ya matatizo kiafya yanayohusiana na neva. Ingawa sasa tunaona idadi ya watu wa aina hiyo ikiongezeka hata wale wenye umri mkubwa.
Umuhimu ulikuwepo tena. Watu wengi wa aina hii walikuwa wakipitia hali zinazohusiana na afya yao na kutopewa kipaumbele. Ni mara ngapi bima za afya zinawafuatilia, na mara baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali hawana sehemu za kwenda kuendelea na uponyaji wao na safari nzima ya ukarabati. Tumefikia hapo.
Unfortunately, rehab isn't just a linear.
Kwa bahati mbaya, ukarabati siyo kitu cha mara moja, kama vile unakamilisha katika muda wa miezi 6.
Tunafanya hivyo kwenye mkeka. Tunakitumia kwa ajili ya kujisogeza. Tunafanya push up. Ndio hivyo.
We founded Split Second Foundation in April of 2018.
Tulianzisha Split Second Foundation mwezi Aprili mwaka 2018. Tulifungua kituo cha kwanza cha mazoezi mwezi Februari 2021. Kilianza na mimi. Hapo Julai 4 mwaka 2016 nilipata ajali ambayo ilipelekea kupata matatizo kwenye uti wa mgongo. Ni baada ya kuruka kwenye maji yenye kina kifupi nikajipiga kwenye uti wa mgongo kuanzia eneo la shingo. Nilikuwa mahututi na nilipelekwa hospitali. Niliamka wiki 3 baadaye na kupatiwa taarifa kwamba nimepooza na huenda nisiweze kutembea tena. Pengine pia sitaweza kupumua mwenyewe hadi kwa msaada wa vifaa maalum vya kupumulia. Nilipata msaada mkubwa sana hata katika siku ambazo zilikuwa za kiza kwangu. Wataalamu hawakuruhusu hilo linifanye nijisikie vibaya. Sisi baada ya mwaka wa kwanza hapa New Orleans tulikwenda Sacramento kuangalia kituo chetu.
Sawa na kile ambacho tunakifanya hivi sasa. Hapo ndipo kwa kweli niliona umuhimu wa jamii, umuhimu wa kuwa na nafasi ambayo kwangu mimi ni ya kuona watu wengine wakistawi, hasa kwa haraka zaidi baada ya kukabiliana na baadhi ya huzuni na msongo wa mawazo.
But right now, Split Second Foundation operates two programs.
Hivi sasa Split Second Foundation inaendesha programu mbili na ni za kipekee sana, Split Second Foundation na Split Second Cares. Mkurugenzi wa Split Second Fitness ni mtaalamu wa mazoezi ya viungo na wafanyakazi wetu wengine wana ujuzi unaohusiana na kisaikolojia, ujuzi katika kumsaidia mtu kujiamini na kuboresha uwezo wake binafsi baada ya kuharibika au kupoteza viungo. Programu ya Split Second Cares, mkurugenzi wetu ni mtaalamu wa mazoezi ya viungo au mama cheza, lakini chini ya mwavuli huo kiukweli ana ufahamu mpana juu ya kile anachochangia kuhusu afya ya akili, rasilimali za jamii na jinsi ya kuwasaidia watu kujikubali tangu mwanzo wa hatua hii na kufikiria hilo kama mzunguko wa maisha.
We were stretching it out.
Tulijiongeza wenyewe, tukaona ni vyema kuongeza muda wa kuwepo katika kituo cha mazoezi na kulipa uzito suala hili.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni. Bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Bila shaka umejifunza, umeelimika vya kutosha kupitia kipindi cha Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Sina budi kukamilisha kipindi hiki kwa juma hili, na tukutane tena wiki ijayo katika Maisha na Afya. Unaweza pia kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya VOA Swahili ya Facebook, Twitter na Instagram.
Mimi hapa ni Mkamiti Kibayasi, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki nasema shukran kwa kutazama Maisha na Afya.